E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio Polycarp. Tuko hapa kuzungumza issue ya kimichezo kwa sababu hizi sura bwana, kila siku sisi tunazungumza michezo tu, na nikupe tu taarifa kwamba ile draw ya kombe la shirikisho barani Afrika imeshafanyika na kwa hapa nyumbani kwetu Tanzania, Tanzania bara na visiwani tumeshajua au wawakilishi wetu nani na nani atakutana na nani. Nipo na mchambuzi wa masuala ya soka hapa nchini Dominic Salamba, tuweze kupiga stori mbili tatu kutokana na hicho, lakini na mambo mengine kadha wa kadha. Mzee wangu, uko vizuri?
Namshukuru Mungu, sasa kwako.
Ah, safi. Mapambano yanaendelea.
Yes, tuendelea kupambana tukiwa na uzima wa afya njema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay. Bwana, kwanza tukianzia kwenye mashindano ya kombe la shirikisho ambako tunajua Simba, Uhamiaji, Coastal Union hawa ndio wanatuwakilisha kama nchi, yani kimaanisha visiwani na hapa kwetu bara. Draw imepigwa leo pale nchini Cairo, nani nchini Misri, katika jiji la Cairo na Coastal Union wao bwana wameangukia kule Angola. Kwanza tukianzia hapo kwa ulivyoitazama timu hii ambayo inaenda kukutana na Coastal Union na aina ya kikosi cha Coastal Union ambao ni kwa mara yao ya kwanza takriban muda mrefu sana kupita hawajaenda kwenye hii michuano. Kuna saini ambayo imekupa kutokana na improvement ya Coastal Union ya msimu uliopita?
Nafikiri hii michuano ni michuano ya kimataifa na siku zote wanakutana mabingwa, kwa maana wale ambao wameshika nafasi za juu katika ligi zao. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kuweza kuwakilisha nchi, maana yake tayari una ukomavu ambao unakufanya uweze kwenda kuwakilisha nchi na pengine kupata matokeo. Na utaangalia hata Coast ni miaka mingi ya kupata nafasi ya kuweza kushiriki, na ukiangalia hata katika msimu huu baada ya ligi kumalizika, aina ya usajili wanaofanya, maandalizi yao, utagundua kwamba nayo pia wana kiu ya kuweza walau kusogea katika hatua za juu katika mchuano wa kombe la shirikisho. Wanakutana na timu kutoka Angola, FC Bravo. Tunajua Angola ni miongoni mwa mataifa ambayo kidogo yamepiga hatua, lakini kwa siku za karibuni ni kama vile yamepoteza mwelekeo wa kisoka, ndio wanaanza kujirudisha, na hata timu ukiangalia ni timu mpya ambayo imeanza nafikiri mwaka 2015. Kwa hiyo ni timu ambazo ni za kizazi kipya ambazo zinakuja. Kwa hiyo haifahamiki sana, sio rahisi kuweza kujua rekodi zake, takwimu zake kimataifa, na nafikiri hata wenyewe inawezekana ikawa ni mara yao ya kwanza kuweza kushiriki kwenye michuano. Kwa hiyo Coast anakutana na timu ambayo imekuwa na yenyewe haina experience. Ukizungumzia Coast kwa miaka ya nyuma huko ya 70 ilikuwa ni miongoni mwa timu kubwa, lakini baadaye kaja ikapotea. Hapa karibuni wamekuwa hawana historia nzuri. Kwa hiyo wanapata bahati na kukutana na timu ambayo na yenyewe pia haina experience, haina uzoefu. Kwa hiyo kinakuwa ni kipimo kizuri cha kuweza kujipima pale ambapo wanakwenda kuanza pengine kufufua historia ambayo walikuwa nayo katika siku za nyuma.
Okay. Mshindi kati ya Coastal Union na hawa FC Bravo nadhani ataenda kukutana na FC Lupopo. Kwa mtazamo wako, kwa unavyoona, tunajua asilimia zaidi ya 90 huko kwenye kombe la shirikisho bwana, tumejiwa msimu huu na timu ngeni zote. Tunaitazama wapi Coastal Union? Kwa sababu lazima tuiongelee Coastal Union kwa sababu hao ndio wanaotuwakilisha sisi kama nchi kwenye hiyo michuano. Tunaitazama wapi Coastal Union katika kuvivuka hivi viunzi?
Nafikiri sio, hatuwezi kuwa na matarajio makubwa na hatuwezi kuwadai kwa sababu ndio msimu wao wa kwanza baada ya miaka mingi na ndio wanakuja kuanza safari, kipindi ambacho walikuwa wanashiriki, na sasa vitu vingi sasa vimebadilika kwa maana ya uendeshaji na mambo mengine mengi mengi mengi. Kwa hiyo nafikiria ni mfumo wao ambao wanaingia kwenda kusoma mazingira. Mimi binafsi ni kama vile nawapatia bonus kwamba wanakwenda kusoma mazingira, kwenda kuona popote ambako watakwenda kuishia haitakuwa deni, sababu itakuwa ni mwanzo ambao wanakwenda kuanza ili waweze kujipanga katika msimu unaokuja, pengine waweze kumaintain kwa katika top 4 ili waendelee kushiriki. Sababu baada ya pale tayari utakuwa umeshaona kwamba ninapokwenda pana ugumu gani, pana urahisi gani na niweze kufanya. Kwa hivyo kwa mara ya kwanza hii hatuwezi kuwapatia matarajio makubwa kwa sababu ndio wanaanza baada ya kupita miaka mingi bila kushiriki. Kwa hiyo chochote kitakachotokea, whether wakiweza kuondoshwa katika hatua ya awali au katika hatua ya pili, maana unajua timu kama FC Lupopo ni miongoni mwa timu ambayo ni kongwe, ni timu kubwa ambayo siku zote imekuwa ikifika katika hatua za makundi na kuendelea. Kwa hiyo sio rahisi kuweza kuiondoa, lakini yote kwa yote mimi binafsi nafikiri Coast kwa mpaka hapa akuacha kupoteza, msingi ni kwenda kupata experience na kuweza kujiandaa na kumaintain nafasi ambayo itamfanya hata msimu unaokuja aweze kushiriki tena.
Okay.
Timu ya pili ni Simba dhidi na Uhamiaji. Wote nao tupo nao kwenye kombe la shirikisho huku. Uhamiaji anakutana na Libya 1 kutoka pale nchini Libya, na katika mshindi katika hawa wawili basi hapa mmoja atakutana na Simba Sports Club. Kwanza tukiangalia historia ya Uhamiaji wanaingia kwenye hii michuano, nadhani kila mtu anajua uingiaji wake. Binafsi siwezi nikasema nategemea naweza nikapata matarajio makubwa kutoka kwa Uhamiaji, lakini kwenye soka tunasema lolote linaweza likawezekana. Ujaji wa timu mfano kama hiyo ya Libya 1, timu mpya, kunaweza kukawa na changamoto yoyote kwa mfano ikifuzu hiyo Libya 1 kwa Simba Sports Club?
Changamoto ipo kwa sababu hao wenzetu kutoka Afrika Kaskazini wana nguvu kubwa ya kiuchumi. Yaani swala la kuangalia timu imeanza miaka miwili miaka mitatu inakuwa sio kigezo cha kufanya upate urahisi. Utakuwa ni shahidi, Pyramid imeanza haina misimu mingi, lakini imeanza ikaanza kwa nguvu kwa sababu iliwekeza kwa kuchukua wachezaji ambao wana uwezo mkubwa kutoka maeneo mbalimbali. Future imekuja haina muda mrefu na yenyewe imeweza kusogea. Kwa hiyo wenzetu wana nguvu kubwa ya kipesa, kwa hiyo wanaweza kawa ni msimu wao wa kwanza kushiriki na wakatumia nguvu kubwa kuweza kusajili. Kwa hiyo unakutana na timu ambayo yenyewe ni ngeni, lakini na wachezaji ambao wana experience kwa muda mrefu na kutengeneza mazingira magumu. Kwa hiyo unapokutana na timu yoyote, whether imetoka ni Libya, imetoka Algeria, imetoka Tunisia, imetoka Morocco, imetoka Egypt, haya maeneo haya yote haiwezi kuwa timu rahisi kwa sababu kutokana na hali yao ya kiuchumi wana nguvu kubwa, lakini pia wanawekeza sana kwenye wachezaji ambao wana quality kubwa. Wachezaji wengi ambao wanatokea kanda nyingine, ukitoa ukanda wa kaskazini ambao wanakuwa wanafanya vizuri, basi eneo la kwanza kuweza kuangaliwa ni eneo lile la Afrika Kaskazini ambako ndo kuna maslahi makubwa na wanapenda kuanza kucheza kutokea maeneo ya Gambia, Gaboni, Kongo na maeneo mengine. Kwa hiyo ni timu mpya, lakini Simba nafikiri atakutana nayo kwa sababu tumetoka kuzungumza, ukiangalia Uhamiaji bado hawana experience kubwa. Kimsingi walikuwa wako nafasi ya tatu, lakini kutokana na bingwa chipukizi kuweza kujiondoa kutokana na ukata na nafasi ya pili kuwepo kwa JKU ambao tayari wao wanawakilisha Zanzibar katika michuano ya klabu bingwa, kwa nafasi ikaenda kumwangukia yeye kwa mujibu wa kanuni. Kwa hiyo sio timu kubwa, sio timu ambayo ina imara sana, na tunafahamu kwa siku za karibuni bado Zanzibar soka lao halijakuwa stable, ndio wanapambana. Kwa hiyo uwezekano mkubwa wa wao kukutana na yani wa Simba kukutana na hii Libya One ni mkubwa. Kwa hiyo Simba nafikiri aweze kujiandaa kwa mazingira ya ndani na nje ya uwanja, na kuzingatia nayo pia Simba wapo katika maandalizi ya kikosi kipya. Timu yao kwa sehemu kubwa itakuwa ni timu mpya ambayo haijawahi kucheza mchezo wa kimataifa kama wamekuwa wakiendelea kucheza.
Okay. Mimi nataka niingie sasa kwenye tathmini na maono yako. Timu zimekuja nyingi ni mpya kwa 90%. Tunaziona wapi kwenye timu hizi za Tanzania? Kwa sababu tumezoea misimu mingi sana ya hii mitano sita hii ya nyuma, timu zetu zinaishia robo robo fainali. Safari hii kwa ujio wa hizi timu mpya, tunaweza tukasema sasa hii ni safari yetu kuitafuta ile ya kuitafuta nusu fainali mpaka fainali.
Sio rahisi. Ni timu mpya lakini zinakuwa zina players wa zamani. Unaona eh? Hata ukiangalia hiyo timu yetu tunazungumza mfano Mamelodi ameibuka lini? Ana muda mrefu katika historia ya soka, lakini leo hii unazungumzia Giant. Unaona? Kwa hiyo timu nyingi zinazokuja maana yake zimepata investors, zina wawekezaji wakubwa. Kwa hiyo wakati mwingine image hizi ya new team inaweza kwenda kuongeza impact kwenye ushindani, tofauti na matimu makubwa ambayo yamekaa muda mrefu ambayo kimsingi nguvu yake kiuchumi kama zimeanza nyingi kuchoka. Kwa hiyo nafikiri bado ushindani utakuwa pale pale, ukizingatia kwamba sajili ambazo wanazifanya ni sajili kubwa. Kwa hiyo tutegemee kwenda kuona ushindani mkubwa, kwa sababu hata hizi timu mpya ambazo zinakuja maana yake ndio zimedeserve. Ukiona mtu ametoka Egypt, maana yake ameweza kupita dhidi ya Zamalek na timu nyingine. Ukiona ametokea pengine labda ni Tunisia, kuna timu kule kubwa ameweza kuziacha, the same na Morocco na maeneo mengine. Kwa hiyo hawa maana yake ni timu mpya ambazo zimekuja, lakini zimekuja zikiwa za nguvu kubwa kiuchumi, ndio maana wakafanikiwa kuweza kuhakikisha mataifa yao katika michuano ya kimataifa.
Okay. Kabla hatujaishuhudia hiyo draw ya CAF Champions League, nadhani tutaichambua kwa muda mwingine. Young Africans wako wanatarajia kwenda pale Afrika Kusini kwenye ile michuano ya kimataifa ya Mpumalanga ambayo tarehe 20 atacheza na Augsburg. Kwenye mchezo huu au kwenye michuano kama hii, Young Africans watakuwa na faida kiasi gani kuelekea kwenye michezo yake ya CAF Champions League?
Nafikiri ni faida kubwa sana, sababu miongoni mwa changamoto ambazo tulikuwa tunazipata kwenye timu zetu zilikuwa zinajiandaa na maandalizi ya kwenda kwenye msimu mpya, walikuwa wanakosa kupata zile proper friendly match. Lazima upate mechi za kirafiki ambazo zitakuwa zinakupa Yaani zinakupa ule ushindani ambao unaweza kwenda kuakisi kwenye michuano unayokwenda kushiriki. Kwa hiyo ukiangalia Yanga atakuwa na mechi hizo, nafikiri kuna hiyo anacheza na Augsburg, lakini pia kuna wale Galaxy na kuna timu nyingine mbili ziko pale ziko, lakini pia baadaye atakuwa na mechi dhidi ya Kaizer Chiefs. Kwa hiyo ni mechi ambazo kama wataweza kucheza zote vizuri, watapata nafasi ya kuweza kujipima, kuweza kuona msimu huu maandalizi yao yamekaa kwa kiwango gani, na hasa wakireflect kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo binafsi nafikiri zitakuwa ni mechi ambazo zitakwenda kuwapatia picha, lakini pia ndio sehemu pekee ambayo mwalimu anaweza akatumia kuweza kuunganisha kikosi. Sababu unapokutana na timu tafu ndipo unaweza ukajua capacity ya timu yako kwa maana ya kimbinu hizo ziandaa, lakini na uwezo wa mtu mmoja mmoja, na ukaweza kujua madhaifu yako wapi. Tofauti ukienda kufanya mechi ya kirafiki na timu ambayo iko chini, unaweza ukapata magoli 5, magoli 6, magoli 7 mpaka magoli 10, lakini kumbe ukutana na mtu ambaye ni dhaifu, na wakati mwingine ukashindwa kuona ile intensity ya mechi kubwa na kuweza kuona madhaifu ambayo yamejificha. Lakini ukikutana na watu walio bora, maana yake watakufungua na kuweza kuona wewe una ubora kiasi gani. Utakuwa ni shahidi. Yanga ikutana hapa na Mamelodi, tulikuwa tunawasifia Yanga kwa umiliki wa mpira kabla ya pale, lakini kwa mechi ya Mamelodi maana vitu viligeuka. Uliona kwamba umiliki wa mpira ulikuwa uko mbali sana. Kwa nini? Kwa sababu walikutana na timu ambayo ipo kwenye level nyingine, lakini pia tukaona kwamba Yanga pia wana kitu kingine cha ziada, wana uwezo wa kushikilia bomba bila kuruhusu bao. Kwa hiyo haya yote tusingeweza kuyaona kama ngekuwa nakutana na timu ambazo zipo katika level ya kati. Kwa hiyo kukutana na timu kama Augsburg na nyingine ambazo zimefanikiwa inakutengeneza kuweza kujua kikosi chako kina imara kiasi gani.
Okay. Kwenye hapo hapo kwenye CAF Champions League, watu wengi wanajiuliza Young Africans amefanya vizuri kwenye michuano ya Confederation ule msimu wa nyuma akifika mpaka fainali, mambo yakawa kama vile tulivyoona, lakini msimu wa jana uliopita Young Africans amefika mpaka robo fainali, mambo yametokea kama vile yalivyotokea, lakini pointi hizo alizokusanya huko nyuma bado hazimtoshi yeye kuanzia hatua ya pili ambayo inamlazimisha sasa aanzie kwenye hatua zile zile za kila siku. Changamoto ni nini kwenye hili? Kwa sababu tutatakiwa watu tuwaweke sawa kwenye upatikanaji wa hizi pointi na mambo mengine.
Nafikiri nani ukienda kwenye kanuni ziko wazi kwamba wale washiriki ambao wamekuwa bora kwenye Africa Rankings zile, nafikiri nafasi ya kwanza mpaka ya 12, na nafasi ya kwanza mpaka ya 10, kitu kama hicho, sikumbuki vizuri, hao wanakuwa wanapata privilege ya kuanzia kwenye zile hatua na hatua ya pili endapo watakuwa wanashiriki kwenye michuano ya klabu bingwa au kombe la shirikisho. Na hizi alama zinakuwa zinakusanywa ndani ya miaka 5. Kwa hiyo mtu anaweza asiwe bingwa katika misimu yote mitano na wala asishiriki bado ukashindwa kumtoa pale, as much as alikuwa ameaccumulate point nyingi kwa muda ambao alikuwa anashiriki. Kwa hiyo changamoto ya Yanga ni kwamba pointi zao bado ni chache, bado hawajakuwa na pointi ambazo zinafanywa waingie kwenye top 10 ya ubora barani Afrika. Kwa cha kufanya ni kutumia nafasi hii ambayo timu nyingi hazishiriki. Yaani kuto kushiriki kwa Zamalek na timu nyingine, maana yake yeye ndio inampa sasa fursa ya kwa sababu wale hawataongeza pointi. Maana kama walikuwa pengine wana mtu ana 42, ana 43, labda na 50, zitakuwa ziko vile vile. Hawezi kuongeza. Lakini yeye ambaye yupo kwenye michuano na pointi labda 31, maana kama atafikia kwenye hatua robo finali katika mshindano msimu wa mashindano, maana yake atakwenda kupick na kujikuta anaingia kwenye top 10. Kwa hiyo nafasi alionao tofauti ukiwa wewe unashiriki na wao wanashiriki. Maana yake wewe ukiongeza na wao wanaongeza. Kwa hiyo nafikiri kwa upande wao hiyo kuanzia kwenye hatua ya awali kwa sababu hawakuwa kwenye zile top 10 za bora barani Afrika. Ndio maana Simba yeye yuko kwenye top 10, anaanzia kwenye raundi ya pili hata kama yupo kwenye mchuano kwamba nini kombe la shirikisho, sababu alama zinambeba. Kwa hiyo kubwa ni alama alizonazo. Kwa hiyo kama watafanikiwa kufika nusu au kufika robo finali, wataongeza alama. Kuna timu nyingi watakwenda kuzishusha ambazo zilikuwa zipo kwenye top 10 na wao wataingia pale, na msimu wa 2025-26 pengine wakaenda kuanzia kwenye hatua namba 2.
Okay. Mimi nikurudishe nyuma, nadhani unajua unaikumbuka PSG jinsi ilivyokuwa inajengwa. Pelekwa Messi pale, pelekwa Neymar, kakutana pale kina Mbappe na mastaa wengine wakubwa. Ni kama inajirudia hivi kwa Young Africans kwa sababu ile PSG ilishindwa kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa kuweza kutoa ubingwa wa Champions League, japokuwa na mastaa walikuwa ni wengi sana. Tuna hii hali nimeona kama inajirudia kwa Young Africans kutokana na kukusanywa kwa wale mastaa. Kuna Pacome pale, kuna Max Nzengeli, kuna Clatous Chota Chama, kuna Dube, kuna na wachezaji wengi sana, mastaa wengi sana wamekusanywa pale. Unafikiri kocha Gamondi itamuia ugumu kiasi gani kwenye kuwatumia hawa mastaa ambao Young Africans wamewakusanya kwa pamoja?
Ujue mpira sio mechi moja, yani haujiandae kwa timu moja. Yani sio leo ukakaa hapo utajiandaa kucheza na Azam au kucheza na Simba.
Ligi ina timu karibia 15 nyingine ukitoa ambao unakuwa unashiriki, na kila timu ina namna ya uchezaji wake. The same utakwenda kwenye michuano ya kimataifa, utakutana timu tofauti tofauti kubwa na ndogo. Kwa hiyo unapokuwa na kikosi bora kikubwa, mwalimu kinampatia nafasi kwanza ya kutokuwa na pressure, kwa sababu unaweza uka apply pattern nyingi as much as you can, kwa sababu una kundi kubwa ambalo linaweza kukusaidia. Leo hii ukiamua kumtumia Chama, Pacome na Azizi, sawa, yaani aina ya uchezaji haiwezi kuwa sawa ukimtumia Dube, pengine Azizi na mtu mwingine. Kwa hiyo unapokuwa na watu wengi walio bora, mwalimu inakuwa rahisi kuweza kujua opponent anayekutana naye anaingia na staili gani na yeye atumie staili gani. Kwa hiyo ile jambo la pili inakwenda kuongeza ushindani kwenye mazoezi. Yaani leo hii maana yake kila mchezaji ambaye yuko pale, ukiangalia leo kuna walinzi watatu bora, una Baka, una Mwamnyeto, una Jobu. Inatakiwa uanze na walinzi wawili. Kwa hiyo kila mmoja hapa akiwa kwenye uwanja wa mazoezi atajitahidi kupambana kwa nguvu ili aweze kumshawishi mwalimu na kuingia kwenye kikosi. Yaani uweze ukaona unakaa ukasema mimi nina namba pengine kama Diarra. Diarra anaweza akasema yuko peke yake, ana mshindani. Wakati mwingine inakuwa na madhara kwa sababu anaweza kawa ana train chini ya kiwango. Sababu akijua hata kama nisipokuwa fit mimi ndio nafasi yangu. Lakini ukiwa na mtu ambaye anakabiliana naye ubora, ni rahisi na yeye kuweza kumuongeza ubora. Kwa hiyo kwenye training session wanapata patakuwa na ushindani wa kuweza kuwania. Kufanya vile inakuwa ni faida kwa benchi la ufundi, kwa maana kwamba watu watakuwa na train kwenye kiwango cha juu cha ushindani ili kila mmoja aweze kuwania kuwa kwenye kikosi cha kwanza cha watu 11. Lakini jambo lingine ni uwepo kwa watu ambao ni bora. Kuna mechi nyingine ambazo mbinu za walimu zinakuwa zinafeli, unahitaji kuwa na watu binafsi wakaamua matokeo. Yaani mbinu zinafuata zinakataa. Kwa timu nyingine mechi imebana, mechi kwa 50 kwa 50, mbinu zote zimekataa, ndio pale unaona unakuwa na Azizi, unakuwa na Chama, unakuwa na Pacome. Kwa hiyo kuwa na wachezaji bora ni kitu kikubwa, ni kitu muhimu hasa kwenye michuano mikubwa ambayo unakutana na timu kubwa. Lakini kingine umetoa mfano wa PSG. PSG haijawahi kuwa timu kubwa Ufaransa. Yaani sio timu kubwa barani Ulaya. Ni timu ambayo imemerge, imekuja kuja kutafuta ufalme wa kuwa miongoni mwa timu kubwa barani Ulaya kama ambavyo iliingia Man City na timu nyingine. Kwa hiyo wakati mwingine haiwezi kuklik wakati mmoja. Ujue ushindani unaanzia kuanzia kwenye tamaduni, mashabiki, matamanio yao. Leo hii tunaiona Azam ni miongoni mwa timu ambayo inajinasibu kuwa na uwezo mkubwa wa kipesa, inasajili vizuri, lakini bado haifanikiwi kwa sababu apart from kuwa na pesa, kuchukua wachezaji bora, lakini lazima kuwe kuna msukumo wa nje ya kiwanja. Lazima uwe na mashabiki ambao wanaumizwa na kuwafanya wachezaji waweze kuwa na presha kubwa kupata matokeo. Sasa kile kitu kinakosekana, tofauti na Yanga na Simba ambao tayari kwa upande wa nje kuna kitu kinawasukuma. Leo hii ungemchukua Chama ukampeleka Azam, angeweza kurelax kwa sababu hakuna pressure. Sasa labda tu angepata pressure ya kwenye media, watu pengine kwa kiwango kikishuka kuanza kumzungumza. Lakini ukienda Simba, kwanza una vita na watu wa Simba ambao ulikuwa nao, ambao watapenda kuona kwamba haufanyi vizuri ili wakuzomee, lakini pia una deni kwa Wanayanga ambao wengi wamekuamini. Kwa hiyo kufanya vile inakufanya wewe mwenyewe uweze kujimotivate na upambane ili uweze kurudisha kile ambacho watu walikuwa wamekuamini. Kwa hiyo kuwa na Simba na Yanga ni sehemu tofauti ambazo mwenyewe tu lazima uweze kuhamasika, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanakwenda kuangalia na wanakuwa na matarajio makubwa.
Okay. Yanga ni mfumo wao tumezoea, yeye huwa mpira wake ni wa kasi sana. Akipata mpira basi anaangalia goli liko wapi. Kuna Max Nzengeli anajua kucheza dimba lake la kati, lakini pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaliona sana goli. Tunamzungumzia mtu kama Pacome Zouzoua, ni mtu ambaye analiona sana goli. Hao wote tunazungumzia viungo ambao ni wenye spidi, wenye kasi kubwa sana. Ameingia Clatous Chota Chama, ni mchezaji ambaye anahitaji space kwenye kucheza, lakini pia anahitaji utulivu. Ni mtu tunasema kwa lugha rahisi tunasema ni mtu ambaye anapozesha hivi mashambulizi. Unamuona wapi Chama kwenye kuingia kwenye kikosi cha kwanza, ama Gamondi atalazimika kuteki muda wa kumtrain Chama ili aingie kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga?
Kuna kitu nimekuambia kwamba unapokuwa na wachezaji bora wanakusaidia kwenye game plan. Unakumbuka mechi ya Yanga na Mamelodi? Yanga hawakuwa na kasi. Hiyo kasi ambayo ulikuwa unaizungumza haikuonekana. Walikuwa wakimbii sana, wakipata mpira wanasubiriana, lakini tulikuwa tunajua Yanga na kasi. Huyo Max unamzungumzia alikuwa akimbii, muda mwingi anabakia nyuma. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa unakutana na timu bora ambayo ukisema ufunguke unajihatarisha. Hasa kwenye mechi kama zile ndiyo Chama anakuwa ni key, ndio anakuwa ni ufunguo. Kwa sababu yeye anacheza taratibu, lakini ana maarifa mengi na anaweza akageuza eneo hatarishi kuwa eneo sio hatarishi au ambazo wachezaji likawa hatarishi. Kwa hiyo wachezaji kama hao unakopo nao kwa sababu ya mazingira ya mechi husika. Lakini pia ukimwangalia hata Azizi hana kasi hiyo.
Azizi muda mwingi akichukua mpira anakaa nao sana, lakini umeweza kuona impact yake. Alafu Chama ni mtu wa eneo la mwisho. Chama Yanga walikuwa wanakosa mtu ambaye anaweza kwenda kufungua eneo la mwisho. Ukiangalia palikuwa pana connection nzuri kati ya hawa viungo na washambuliaji wao, ni kama walikuwa wanapishana. Angalia Pacome, angalia Azizi, angalia Maxi, afu angalia Mzize, angalia Musonda, angalia Guede. Kulikuwa kuna kitu kinakosekana katikati. Yaani kama vile kulikuwa ni timu mbili tofauti. Hao wanasago kivyao na wao viungo wanasago kivyao, na wakati mwingine wao ndio walikuwa wanafunga. Sasa kuna mtu anatakiwa kuweza kuunganisha hii kitu kati ya washambuliaji na hawa viungo. Huyo ni Chama peke yake ambaye ndio yani ana akili kubwa ya kuweza kufanya hayo. Kwa hiyo binafsi nafikiri hakuna timu ambayo Chama anaweza kaenda akiwa fit akakaa benchi, haipo.
Okay. Na matarajio yako kwa Prince Dube, kwa sababu kilio kikubwa cha Young Africans mashabiki ni kuhusiana kule namba 9 kule mbele. Matarajio yako ni yepi? Kwa sababu watu wengi sana wanakuwa wanasema kwamba Dube ni mguu wa kutoka mguu wa kuingia, yani majeruhi yamekuwa kwake ni kama rafiki hivi. Matarajio yako kwa Prince Dube ni yepi katika kikosi cha Yanga, hususan pale tayari ameshamkuta kuna Musonda, kuna Mzize, lakini pia kuna Joseph Guede ambao tayari wameonyesha kitu fulani?
Unapomzungumzia Prince Dube ni miongoni mwa washambuliaji bora. Yanga wamefanya improvement. Huwezi kumcompare na Musonda, huwezi kumcompare na Guede kwa sasa hivi kwa level yake. Ingaje Guede na mheshimiwa na experience kubwa, lakini bado hajawa fiti wala Mzize. Yeye yuko juu ya wachezaji wote. Lakini pia wakati mwingine hizo in and out ndio nilikuwa nakwambia inategemea na wanacheza timu gani. Yaani kuna timu unaweza ukawa una majeraha madogo tu ukasema mimi nakaa bench, siko vizuri, sababu unajua nikipona nitacheza. Lakini kuna timu unaweza kuwa na majeraha na ukaamua kupiga ganzi mwenyewe ili ucheze kuweza kuwa namba, kwa sababu unajua nikitoka tu hapa akiingia mtu akifanya kitu sawa, inakuwa ni changamoto nyingine kubwa. Kwa hiyo ile pressure ya Yanga iliyopo itakwenda kumfanya yeye mwenyewe aweze kujihamasisha, na wakati mwingine hata kama akiwa na maumivu aweze kuyavumilia ili kuweza ku maintain namba, kwa sababu unakuta kwamba upo kwenye kundi ambalo usipokuwepo pengo lako halionekani. Kwa hiyo nafikiri utegemee kwenda kumuona mchezaji wa tofauti kabisa. Yaani utegemee kwenda kumuona Prince Dube wa tofauti, kwa sababu alikokuja ni timu ambayo unaanza kuhamasika kabla hujaingia kiwanjani. Mashabiki wanategemea vitu vingi kutoka kwake, lakini pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wana kasi, lakini pia wana kipaji kikubwa cha soka na tunaweza kushuhudia akiwa Azam FC.
Okay. Bwana, mimi nimalize, kuna issue ya Jean Baleke kuhitajika au kuhusishwa na Yanga. Unadhani Yanga wanamhitaji mchezaji kama mwenye kaliba ya Jean Baleke?
Ndio wanamhitaji sana, kwa sababu Yanga wanakosa goal getter. Hawana mfungaji. Kwa sababu hata hapo unapomzungumzia Dube tunajua akai sehemu moja, sio lone striker kwa kusimama. Walikuwa wanamtegemea Musonda ikashindikana, naye akawa anahama. Guede fitness level yake haiko vizuri. Kwa hiyo wanakosa mtu ambaye pale wakina Chama, wakina Zizo, wakina Pacome wakifanya mambo yao, mpira ukazagaa pale, nani wakaweza kufunga, wanakosa mtu huyo. Na kuna mechi zinahitaji vitu kama hivyo. Kwa ukiangalia kwa aina ya uchezaji wa Baleke, Yanga wanamhitaji na atakwenda kupatia magoli mengi sana, take my word.
Okay.
Yeah.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Bwana mtazamaji wa Kishamba TV, nilikuwa hapa na mchambuzi wa masuala ya kabumbu nchini Tanzania Dominic Salamba, ambaye yeye ametupitisha kwenye draw ya CAF Confederation ambayo imechezwa hii leo pale katika jiji la Cairo nchini Misri, na tunajua vilabu vyetu vya Tanzania nani na nani anaenda kutana na nani. Mimi naitwa Morris, endelea kusubscribe, endelea kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii. Nyuma ya kamera niko na Claudio Polycarp.